Nairobi, Kajiado, Kilifi na Kwale ndizo ambazo Wizara ya Afya sasa inasema itazingatia kwa kina, kwani kwamba katika sampuli 74 ambazo zimechunguzwa katika saa 24 zilizopita imewezekana kubainika kwamba sampuli 2 kati ya 3 ambazo kwa sasa zimeshathibitishwa kuwa na virusi vya korona vimetokea katika kaunti ya Kilifi. Hii ni miongoni mwa watu ambao tayari waliweza kutangamana na mmoja mgonjwa ambaye alithibitishwa kuwa na ugonjwa huu wa COVID-19 hapo mapema. Serikali inasema kwa sasa tangu waanze kuwakagua Wakenya, sampuli 600 zimeweza kupimwa humu nchini, huku taifa likiweza kuthibitisha sampuli 33, 31 kumradhi hadi sasa kuwa ambapo ni wale ambao wanaugua virusi vya korona humu nchini. Wanasema kwamba mgonjwa aliyethibitishwa kwamba amepona kutokana na ugonjwa huu ameweza kuachiliwa baada ya ukaguzi mara mbili kuthibitisha kwamba ako salama, hana neno. Aliweza kulazwa katika hospitali ya Mbagathi katika kitengo maalum ambacho kinasimamiwa na hospitali ya Kenyatta, hospitali kuu ya Kenyatta. Wanasema huyo alikuwa mgonjwa wa pili kuthibitishwa kuwa na ugonjwa huu. Wanasema kwamba tangu shughuli hii nzima iweze kuanzia, wameweza kuweka vituo vingi zaidi humu nchini, vituo vya KEMRI na kituo cha taifa cha kupima maradhi haya ama virusi hivi vya corona. Jinsi wanasema kwamba wanataka hospitali kuu ya MTRH kule Uasin Gishu iweze pia kupewa na nafasi hii ya kuweza kupima wale ambao wanaonekana ni kama wako na ugonjwa huu. Serikali inasema kwamba imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba vifaa vya kupima viko nchini na vinafaa ili kuweza kuzuia hali hii. Kwa sasa wanasema kwamba wako imara na kwamba shughuli nzima itaweza kukamilika hivi karibuni kuhakikisha kwamba kote humu nchini wanaweza kupima na kuthibitisha kwamba wagonjwa ambao kwa sasa wanaugua ugonjwa huu wanapata matibabu ya kutosha. Hapo awali wanasema kwamba serikali ya kaunti ya Kakamega iliweza kuthibitisha kwamba kuna mgonjwa mmoja ambaye anaugua virusi vya corona. Wanasema kwamba mgonjwa huyu japo ni mkazi kutoka kaunti ya Kakamega, yuko hapa katika hospitali ya Mbagathi na anapokea matibabu. Na serikali kuu sasa inasema kwamba serikali zote za kaunti ziweze kuzingatia kwamba zifanye kazi kwa pamoja na serikali kuu, ndipo waweze kutoa taarifa kama hizo kutoka mahali pamoja. Kwa sasa narejea kwako Jane Ngoiri.